Suala la baadhi ya wanafunzi kuwa na mazoea ya kutohudhuria vipindi vya masomo katika shule ya upili ya Musokho limetajwa kuwa changamoto kuu katika juhudi za kuboresha viwango vya masomo shuleni, huku wito ukitolewa kwa wazazi kushirikiana na usimamizi wa shule hiyo ili kufanikisha suala la masomo shuleni humo.
Akizungumza na waandishi wa habari, naibu wa mwalimu mkuu Samuel Wanjala ameeleza kuwa suala la baadhi ya wanafunzi kukosa vipindi vya masomo kunazidi kuwa kero shuleni humo.
This school, kama wazazi watazingatia, watafuata yale mambo tunawaambia kuhusu watoto wao, we are going to get good results. And tutafurahia kabisa watoto wakifaulu and itakuwa mzuri. Yeah, tumesikia kwamba last year about absenteeism we involved the provincial administration kwa sababu hatufukuzi watoto. Mtoto ameenda nyumbani, hatujui ako wapi. Wengine hata walikuwa wamemaliza school fees but they wanakuwa absent.
Now look at the performance of last year. Those students did us proud, where we managed to get a mean of 4.65.
Akitaja njia mbadala watakazotumia katika mwaka huu ili kudhibiti tabia hizo kama njia mojawapo ya kuwezesha shule hiyo kutoa matokeo bora katika mtihani wa kitaifa wa KCSE.
So this year strategy yenye tumetumia, tunaenda kutumia kidogo tu, hatutaingia na mambo na provincial administration. We want now to test. Mtoto akiwa absent, tunachukua loka yake, tunachukua na kiti na tunafungia. We have enough rooms here, tutafungia so that mtoto akirudi lazima afanyiwe tena readmission and he will reapply.
Huku akimkumbusha mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga kuitikia matakwa yao ya kununuliwa basi mpya la shule, akidai huenda akachochea wanafunzi 100% kuhudhuria vipindi vya masomo shuleni humo.
Uwajibikaji wa wazazi kwa masomo ya wanao utasaidia shule hii kufanya vyema katika mitihani ya kitaifa. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka shule ya upili ya Musokho kwenye eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.